J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, bila shaka uko poa na uko salama salmini. Mimi naitwa Chris Beda, Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni naye AP Classic Wear. Karibu sana. Kushoto kwangu ni mshabiki wa timu Dar es Salaam Young Africans ambaye alimaarufu kama Uchebe One. Niko naye hapa kuzungumza mawili matatu, na hii kubwa zaidi mara baada ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club mnyama jana kuingia moja kwa moja fainali kwa aggregate ya goli 1-0 dhidi ya Stellenbosch, ambako mechi ya mwisho ilichezwa katika uwanja wa Madiba. Naam, huyu hapa. Mambo vipi?
Bwana, mimi niko salama. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya siku ya leo niweze kuiona.
Ndio. Kwanza poleni wa South kwa kutolewa.
Mimi kama mmoja wa watu ambao nilikuwa naunga juhudi na maendeleo ya soka katika kutoka South pale, umenielewa, nikimaanisha Stellenbosch, imetumiza sana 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 sana, kwa sababu sikufurahiwa kwamba kuona Simba anatinga fainali.
Ndio.
Yes, kwa sababu ambayo ilikuwa inanifanya Simba isitinge fainali, kuvunja ile rekodi yetu ya kwamba na yeye amefika fainali. Umenielewa? Kwa sababu hicho ndo sehemu ambayo sisi wanayanga tulikuwa tumesimamia. Sisi ndo watu wa kwanza kucheza fainali za kombe la CAF. Umenielewa? Lakini leo Simba anaenda kutimiza hiyo ahadi ya kucheza fainali. Make sisi tunavyokuwa tunakosa kichaka cha kutamba nacho. Sasa tunakuja kutazama hawa jamaa wao walikuwa wanatusumbua na robo fainali zile tano. Wakati wao wanatusumbua, sisi tulivyofika tukavunja rekodi ya kucheza fainali. Tukawaambia nyinyi mtazungumza nini? Sisi ni watu tuliofika fainali. Sasa wao wamekuja kufanya hicho kitu. Japo wanaenda kucheza fainali, mimi nataka niseme kabisa, msimamo wangu sitaubadilisha. Nitaendelea kuwa timu pinzani. Mimi ni mpinzani wake Simba. Umenielewa? Mimi ni mpinzani wake Simba. Sasa leo hii mapenzi yangu nitayahamishia tena kwenda kushangilia RS Berkane.
Lakini baadhi ya mashabiki wameshajua wewe umehamia Simba tayari, kwa sababu uliahidi endapo Simba akifuzu fainali wewe unahamia Simba, na baadhi yao wengine wana comment kwamba uhamie Simba. Sasa sijajua kwamba ndio na Uchebe, umesema misemo yako itabaki pale pale, msimamo upi tena?
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi siwezi kubadilisha msimamo wangu. Kuishangilia au kuipenda Yanga ni sawa na dini niliyozaliwa nayo. Ni sawa na wazazi ambao nimezaliwa nao. Siwezi leo kuanza kusema na wakataa wazazi wangu kwa sababu ni maskini. Siwezi kusema na hama dini niliyopo kwenda dini nyingine kwa sababu dini hii labda ina 1 2 3. Hapana. Mimi lazima nibaki kwenye misingi na maadili ambayo nimelelewa nayo. Kwa mimi sitaweza kutoka Yanga na kwenda kuishangilia timu nyingine. Is never. Umenielewa? Na siwezi kutoka Yanga nikaenda eti Simba. Is never. Nitabaki mimi kuwa Yanga kama wanavyonitambua Uchebe Yanga, na nitabakia kuwa Uchebe Yanga. No doubt. Hakuna mtu mwingine wa kuja kuniuliza swali kwamba kwa nini hujahama. Na ndio maana nasema Simba amekuwa ni timu ambayo ananiletea shida. Leo hii kufika fainali mimi ananiletea shida. Sikutamani kabisa kumsikia Simba anacheza fainali. Yaani katika vitu ambavyo sikutamani katika ulimwengu huu Simba kumuona anacheza fainali. Na ndio maana leo hii Simba anaenda kucheza fainali na RS Berkane kutoka Morocco. Anaanzia wewe anakuja kumaliza nyumbani. Umenielewa? Anaanzia wewe anakuja kumaliza nyumbani. Dua zangu na sala zangu zote naelekeza kwamba RS Berkane achukue ubingwa huu, asiweze kumwachia Simba. Akichukua Simba, mama yangu, tutakufa.
Mara pa amebeba.
Tutatemewa mate, tutarushiwa dharau. Brother, hapa tu kutinga fainali. Umeona maneno yake. Wameshabadilisha hadi yale maneno aliyokuwa anatamka mwenyekiti wao kwamba hilo ni kombe la wanawake. Umenielewa? Wameshabadilisha msimamo huo. Sasa hivi wanasema ni kombe ambalo lina thamani sana. Msemaji wao alitumwa na klabu tena kuja kutuambia Watanzania kwamba ukicheza makundi ni sawa umechukua ubingwa wa shirikisho. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa leo hii wako kutengua zile kauli. Sasa hebu imagine wachukue ubingwa. Mama we, mama, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Uzuri au faida Simba ambayo imeipata sasa hivi katika mafanikio haya yote, wamshukuru. Katika kumshukuru kwao, namba moja wamshukuru Engineer Hersi.
Simba kwa mafanikio haya waliofikia mpaka fainali wamshukuru Engineer Hersi. Kwa nini nazungumza wamshukuru Engineer Hersi? Moja, Engineer Hersi toka sisi tumemchagua kuwa rais wa klabu ya Yanga, bado vilabu na viongozi kutoka CAF wakaona kwamba anayetakiwa kuongoza mpira wa vilabu hapa Afrika ni Engineer Hersi. Wakampa uwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Umenielewa? Na ofisi zake ziko wapi? Morocco. Kupata uwenyekiti kwa mara ya kwanza anaivusha Simba kwenda kucheza fainali. Simba amehangaika miaka mingapi robo fainali?
Kumbe engineer ndo ameforce mambo.
Engineer Hersi ndo ameonyesha njia Simba ni namna gani wanaweza kapita kufikia mafanikio aliyofikia Yanga. Bila moyo wa upendo wa kuonyesha uzalendo katika mpira Engineer Hersi, Simba asingefika leo fainali kabisa, nawaambieni.
Kabisa kabisa.
Ndio maana nasema leo hii Simba kwenye haya mafanikio wasisahau kumshukuru Engineer Hersi. Ndio aliyowafanya Simba leo hii wacheze fainali.
Mlileta medali, wao wanasema wanakwenda kuleta kikombe. Hii itakuwaje ikitokea kweli kikombe kimefika Tanzania?
Mimi nataka niwaambie kwa kauli zao na kejeli zao, wameshatuambia mapema na tutaishi na kauli zao. Wametuambia hivi kwamba kucheza fainali na bila kuchukua kikombe hizo ni sawa umevaa nini? Shanga. So wametamka. Sasa haya maneno tunaomba wahifadhi. Haya maneno tunaomba wahifadhi. Wataenda Morocco watakula si chini ya goli 5. RS Berkane nimemuona sifa yake. Kutoka makundi mpaka kucheza anafika fainali, ameruhusu goli 2 tu kwenye nyavu zake. Kama ameruhusu goli 2, tunamuona Simba ambaye ni mbovu kuliko. Anaenda kuanzia Stellenbosch kule Morocco kwenda kucheza na RS Berkane. Kwa hiyo tuna matumaini, nina moyo wa kuishangilia RS Berkane kwamba kwenda kule Morocco Simba ataenda kushindiliwa kichapo kisichopungua goli 5 kuendelea. Kupigwa goli 5 mdomoni, anakufa na njaa na tonge liko mdomoni.
Acha masiala bwana.
Mimi nawaambieni, mtakuja kunitafuta UCHEBE, ulisema Simba hawi bingwa, inakuwaje? Ila wakitaka kuwa bingwa waendelee kumpigia magoti Engineer Hersi, na uhakika wakiendelea kumpigia magoti Engineer Hersi, Simba anaweza katawazwa kuwa bingwa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.